Tokea vitu vitano mahali hapo. Ikasema itatokea sufuria la nyama, anayeweza kuchagua chague. Angalia kwamba hawa wamesafiri safari ndefu, wametembea, wana kiu, alafu wana njaa. Na sasa itatokea sufuria la nyama, anayeweza kuchagua chague. Alafu ikasema kwamba itatokea tena sufuria la pilau, anayeweza kuchagua na achague. Kumbuka ndugu zangu, hawa wana njaa na wana kiu na vitu vyote vinasemwa. Alafu akasema kwamba itatokea kreti la soda na kreti la bia, lakini akasema kwamba pia utatokea mti mrefu ambao ni msalaba, anayeweza kuchagua achague. Sijui ingelikuwa wewe ungechagua kipi? Lakini wale vijana ndugu zangu, kama sisi, kama mimi na wewe na sisi ambao tungeweza kufanya, mmoja akachagua sufuria la nyama, mwingine akachagua sufuria la pilau, mwingine akakimbilia kreti la bia, mwingine akakimbilia kreti la soda, lakini mwingine akakimbia kenda kuokota msalaba. Baadaye yule aliyeokota, ndugu zangu, sufuria la nyama akaendelea kula, mwenye pilau akaendelea kula, mwenye kreti la bia akaendelea kunywa, mwenye kreti la soda akaendelea kunywa, na yule mwenye msalaba wake akabaki na msalaba wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipomaliza kula vyote vile, aliyechagua sufuria ya nyama wala kumaliza kala akashiba, akaanza kuziangalia nyama, na ukuruhusiwa kuchukua cha mwenzako. Aliyechagua sufuria la pilau akaendelea kula, baadaye akashiba, akaiacha pilau pale. Aliyechagua bia akanywa, baadaye akachanganyikiwa, akaanza kuziangalia bia. Na aliyechagua soda akaja, ndugu zangu, akachoka, akaanza kuziangalia soda. Na mwenye msalaba pamoja na njaa yake, na akabaki na msalaba wake. Alafu sauti ikasema, sasa vukeni, nendeni ng'ambo nyingine. Ndugu zangu, wakaangaliana pale namna ya kuvuka. Sasa kuna kimto pale. Yule mwenye msalaba akalaza ule mti wa msalaba, akakanyaga pale, akavuka, alafu akakunjua ule mti wake, akakaa kule ng'ambo. Yule mwenye sufuria la nyama na yule mwenye sufuria la pilau, mwenye kreti la soda na bia, wakatazamana, wakamuomba, tunaomba na sisi turushe. Akasema, a, na nyie mlichagua mlivyovipenda. Na nyie, akasema mwenye sufuria ya nyama ikuvushe sufuria ya nyama, na mwenye kreti la soda ikuvushe kreti la soda, mwenye kreti la bia ikuvushe kreti la bia. Ndugu zangu, wakaangaliana wakashindwa. Yule akaendelea safari. Bwana asifiwe. Yesu peke yake ndio akutuvusha hapa duniani penye tamaa nyingi, ndugu zangu, penye mvuto mingi, penye masufuria mengi ya nyama. Watu wengi ndugu zangu, wamemwacha Yesu kwa sababu ya nyama, wamemwacha Yesu kwa sababu ya pilau, wamemwacha Yesu kwa sababu ya bia, wamemwacha Yesu kwa sababu ya soda. Wengine ndugu zangu wamemwacha Yesu kwa sababu tu ya Pepsi na chipsi. Mabinti wengi wamepata mimba na kupata ukimwi na kumwacha Yesu kwa vitu vidogo vidogo ambavyo ndugu zangu vinaoza tena vinapita hapa duniani. Wakamwacha Yesu bila kumchagua. Ndugu yangu, ni nyakati za mwisho. Mchague Yesu, ndiye njia pekee ya kufika mbinguni. Chagua Yesu, ndiye njia iliyo sahihi. Mchague Yesu, ndiye usalama wako. Mchague Yesu, ndiye akuponyaye, ndiye anayekuwazia yaliyo mema. Wengine wote hapa duniani hawawezi kuwazia yaliyo mema, lakini Yesu peke yake ndiye anayekupenda, ndiye anayekuwazia mema, na asema uombe neno lolote kwake kwa jina lake, naye atafanya. Na Mungu atubariki ndugu zangu, atutunze, atunze maisha yetu, na atunze afya zetu, na atunze uchumi wetu, na atunze mafanikio yetu, zaidi sana atunze afya zetu. Na Mungu abariki neno lake. Ameni.